God of Dreams alikuwa pale na God of Death, wanapiga vinywaji zao safi wakiongoja mtu fulani anafaa kufe, God of Death amchukue. At that time kulikuwa na mtu mmoja hapo mlevi alikuwa anasema yeye ingekuwa ni wish yake angewahi taka asiwahi kufa. Na God of Dreams alikuwa na hiyo capability ya kugrant wish. So akakuta huyu mtu akamuuliza, unataka usiwahi kufa? Cause God of Dreams alikuwa amekaa sana, alikuwa anajua binadamu akaweza grantiwa hiyo nini by kitu after 200 years atakuwa shachoka, anasema manze, chukua tu maisha yangu, like imeshindikana cause mateso ni nyingi and whatever. So akauliza huyu mtu, mtu akasema yako sawa, kwani iko nini? Kwani mimi nataka nipatie in turn. So akamgrant wish. Siku zikaenda, after 100 years walikuwa wameagree after 100 years atakuwa anakuja anamuuliza unataka kufa ama unataka kuendelea? Akakuja after 100 years, huyu msee alikuwa ashakuwa bombe nini, akaenda. After another 100 years akakuja kupata huyu msee ameteseka, life imemchapa. Akamuuliza ni take life yako sahi ama unaona aje? Akamwambia buda, hey, najua nimekula shida lakini siendi leo, siendi leo. Itabidi tu umetafuta siku ingine, si leo. Siku zikaenda, huyu msee akakuja akakuwa rafiki mkubwa sana wa God of Dreams. Mashughuli zikatokea, God of Dreams akakuja akakufa. Vitu zilihappen huko hivyo kwao, alifanya mistake, so hao miungu akamuua. Sa God of Death ni aliendelea kutokea after 100 years kuuliza huyu msee kama anataka kufa, cause siku zake zilikuwa zishaisha, but alipatiwa immortality, not unless aseme anataka kufa. Binadamu ni wale wale. After huyu msee aliattend hata burial ya God of Dreams na bado akaulizwa unataka kufa saa hii cause best yako mkubwa ameenda. Akamwambia we cheki, mi bado naenda kuishi. Wazee, tuanze kipindi yetu ya leo, sio hiyo main ilikuwa imetuleta, but tuanze show.
Unajifanya machua nikoliterisha keino na forehead bigi midha ningedi ni nyundo na ex wangu kizota dhani ni refugee utadhani combination ya mkongo na msudi. Dis utakula dis.
Ataka ni manze, ataka ni manze.
Dis utakula dis. Dis utakula dis.
Kwanza wa mablue tiki moja biringanya na wapasha ligiso ati ataka ni manze,
Dis utakula dis. Dis utakula dis.
Waku niaje?
ataka ni manze.
Poa.
Dis utakula dis.
Yeah, so leo hii kipindi yetu basically itakuwa
Kwanza wa mablue tiki moja biringanya na wapasha ligiso. Bipi nyosto na disi meland weta usi na njingwe ziban Tim kidato mshororo Taliban tanjo vitisho miuwaka kidei la kukata wikendi na staga kimande musharafki avocado ngozi skin ma diseases kwa paze.
like ya ma celebrities. Na hizi ma celebrities wanakuanga pia huku na love life yao, love life yao. Kuna vitu mingi zinahappen ma celebrities. Na okay, wale wakubwa sitakuwa nataja jina yao cause at the moment wanaweza nisue and whatever. But hawa wadogo tunaweza wataja. Unlike here leo ni ma celebrities, tuseme ma TikTokers. Yeah, so mwaka ni 2024. Yeah, last, oh sorry, 2025. 2025, acha tuite huyu msanii wa kwanza, tutampatia Jemo. Jemo ako na manzi fulani hapa anampenda sana. Acha tumuite Janet. Jemo anapenda Janet sana mbaya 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 mbaya. Na the reason sitaki kutumia jina because this hawa si ni wabigi, yeah. Yeah, so Jemo anapenda Janet, ameuliza Janet, nataka tuanze kudate. Janet pale hivyo kidogo kidogo ana shuku shuku like hataki. Jemo aka insist, akamwambia nini? Mi nakuelewa, like wewe itikia tu ndaenda na pesa yako. Janet akasema tufanye hivi, acha tu test waters, tucheki kwanza vile relationship itaenda, kama itatu favor ni sawa. Surprisingly kulikuwa na birthday party ya best ya Jemo. Sasa alikuwa dem, alikuwa na birthday party. So birthday party ilikuwa na Friday na ilikuwanga house party. So okay, initially haikuwa ikuwe birthday party, Ilikuwa inafaa ikuwe waende swimming pool, alafu ndio wakitoka swimming pool wapitie pale kaklabu pale wajibambe bambe wakunywe kunywe kitu kiasi. So wakaenda swimming pool. Kufika swimming pool kidogo, price yenye walikuwa wanategemea ati wanaweza patiwa haikuwa hiyo, ilikuwa like overpriced. Sasa ikakuwa out of budget. Na unajua lazima mamizinga zibaiwe manini saa, na hiyo ni budget hawakuwa wameplania. So kulikuwa na dem mmoja kati ya wasee walikuwa wamekuja, akasema niko na best yangu anastay hapa hivi around, si nimpigie simu nimuulize kaa ako around, na huko na keja bigi by the way, tunaweza enda tufanye mashughuli zetu. Huyu dem akapiga simu. Kupiga simu, huyu dem akashika. Akamuuliza, uko around? Niko hii around ya area yako na tulikuwa na sherehe hapa hivi swimming pool, but tumepata wame overprice na hatujui tupeleke hii kitu wapi. Huyu dem akamwambia, unajua nini? Don't worry cause I got you. I got you. Sasa akamwambia, do hivi, mimi naishi hapa hivi Paris Mirema. Kama mnaweza pull up itakuwa wagwan. Mimi hadi keja iko, acha nibonge kwanza na boy wangu nimwambie wageni wanakuja, hata ya akuin mood ya sherehe. Kabonga, after a few minutes akampigia akamwambia, ah, amesema hadi yako in mbaya, kujeni. Mbogi kachukua Uber hapo teketeke, wakateremka cause walikuanga hapo Roysambu, wakateremka hadi Paris. Pale wamefika kwanza wakagotea wenye nyumba ni nini, ilikuwa actually huyo boy na demu yake sasa. So sherehe before ianze, si unajua lazima watu wakule, because hatuwezi anza sherehe kama tuko tumbo wazi, like how? Haiwezekani. So wakauliza nani hapa hivi anaweza pika. Alafu unajua kuna kwa hii aka msemo fulani kenyewe wasi wajui kupika. Sasa na hawataki lawama, wanasema tuwekee huyu lawama, tuseme huyu ndiye anajua kupika. Alafu unasikia Jemo, Jemo, unajua kupika eh? Ukai wewe unajua kupika sana. Unfortunately hivyo ndio Jemo akageuziwa akaenda pale kupika. So after kupika watu wakakula. Unajua Loki pale hivyo, ukumbuke Jemo na manzi yake Juliet wako hapo. So huyu msichana wa birthday main alianza kupiga ma flash za county. After kupiga akaanza kuambia, ah, Jemo, wewe uko best yangu. Sasa unajua manze watu wakiwa under the influence kidogo inakuwa mbaya. Akamwambia Jemo, come nikurombose. Kwani umeboeka hapo? Kuja nikurombose. Na Jemo anajua wanafaa waanze kudate na huyu msichana. Itakuwaje? Itakuwaje? So Jemo akahepa, akajifanya, you know what? Hata nifike hapa hivi choo nikuje, cause nasikia nimekazwa, cause walikuwa wanapiga wakiwa wawili na alikuwa anajua huyu manzi yake ako macho. So Jemo akaipa hiyo story hivyo. So after kukula, sherehe ikaanza officially pale hivyo, wakakata ma birthday nini, watu wakaanza sasa kupiga makali sasa ile to the fullest, sasa hakuna kutambua. So watu wamepiga makali. Oh, kuna mabeste wao fulani walikuwa wanafaa kuje, in which walikuwa wamechelewa, wakapiga simu, mko wapi? Jamaa akamwambia, ah, duini hivi tuko hapa hivi Paris Mirema, si mnaweza tokea? Cause sherehe ishaanza, mama demo wako by the way, tokeeni. Yeah, so wakakuja hata hao wakajoin, ikachapwa ikachapwa ikachapwa, mizinga zikaisha, zikaendewa. Watu wamepiga wamepiga wamepiga, na ukumbuke Asa alianza kupiga sherehe around saa 8 na Asa wamelewa ni around kitu saa 1, sasa saa 2 huko inaelekea masaa 3. Wasa wamepiga, kila mtu sasa speech ni bro, kuna kitu nimewahi kufanyia mbaya uniambia leo. Okay bro, me so, like sasa hiyo sasa ndo speech kila mahali wana have good time nini nini. So huyu dem Janet sasa, nakumbuka maboys walikuja after party imeanza, mmoja wao sasa akajitokeza akaanza kumkutakuta pale ni nini, Sijui nini, like maybe alimpenda ama unajua kuna ile binadamu, unajua kuna ile ukiona mtu unasikiaga oza oza. I guess hiyo ndio ili happen. So wakachukuana, okay, bado hawakuchukuana, wakaanza tu kuongeongea hapa, na ukumbuke Jemo pale hivyo kwa kiti anapiga tu mvinyo akiona kitu ina happen hapa hivi. Na believe me, kwa mind ya kila binadamu unajuanga hiyo situation huwa ina escalate teke mbaya teke. So yeye anapiga nini zake akiangalia venye huyo manzi anakatia mwenye wamesema wa check out things venye vitu zitaendelea huku hivi, wajue kama wanaanza relationship. Ni nini anaona pale mambo ishaharibika, ule kijana amejituma, but anasema hai solo, huyu dem ni mjanja, haizi mdu bada. Afu kwa hii sherehe tu kuna dem anaspoti Jemo. Unaona Jemo ameboeka, anasema anaanza kumkutakuta pale ni Jemo stress pia. Anamwambia huyu dem, okay, huyu dem anamwambia nimekazwa buda, unaweza nipeleka pale kwa choo cause kidogo unajua ni kama naona ni kama sioni, like Jemo being a good person, like you know wanaume sisi tunakuwa watu wazuri, like akasema msupa, kwani unastuka, you know what, I got you. Akachukua msupa akampeleka pale hivyo kwa choo. Okay, choo zilikuanga, unajua hizi nyumba za Roysambu hizi ma two bedroom, choo na bafu zinakuanga like somehow separate. Yeah, so mnajuanga hizi nyumba hizi za Roysambu choo zinakuanga kando na bafu pia inakuanga kando. Okay, hizi I guess hizi big. So amepeleka huyu dem hapo hivyo. Next ilikuanga ni bathroom. You know, pale hivyo kwa bathroom bado watu walikuwa wamejituma, na mind you hii sherehe imebeba ma TikTok celebrities. So pale hivyo kuna watu walikuwa wanashughulikiana bado. So yeye kupeleka huyu dem kuenda choo, unaona ile design unaweza kuwa umekaa hapo kwa mlango unaongojea, like umeturn mgongo wako sasa niko side ya mlango, akasikia tu mtu amemshika tu sha, akamuingiza ndani. Na si ati juu alimuingiza ndani walienda kusoma memory verse ama akamwambia ati nataka unishikie nguo. Yeah, najua hiyo kitu nafikiria. Yeah, ni hiyo. Ni hiyo. Yeah, so after hapo akamaliza. At that time ilikuwa ishafika saa 3, saa 4. Ametoka, unajua anajiuliza kitu kwa mind yake kwanza ni maybe ule dem nilikuwa nakatia maybe ameona. Akasema hebu acha niangalie ako wapi. Akaenda sitting room akamkosa. Akapiga piga malaps, nyumba ni big. Ma bedroom ni nini hayuko. Akapata best yake fulani ako hapo. Akamuuliza, umeona ule manzi tulikaa naye? Akamwambia, oh, ule manzi si ako hapo kwa balcony, ako hapo kwa balcony. Ulikuwa unatakaje? Akamwambia hata ni simu nilikuwa nataka tu anipatie. Huyu boys akaenda akafungua balcony. Balcony kwa ilikuwa inafunguliwa na ndani. Sasa ukiwa nje ukifungiwa lazima mtu wako ndani akufungulie. Akafungua, akapata alikuwa like amefungiwa huko nje. Akafungua. Kufungua, buda anapatana na longi ya manzi. Sasa tuseme manzi yake iko chini kwa miguu, ilikuwa actually leather black, iko chini kwa mguu na shughuli inaendelea hapo. Sio shughuli ya kusoma memory verse, ya ni shughuli ya watu wazima. So kijana ako shocked, anajiuliza like anza wapi, like hata kitu surprising ilichukua wasee karibu 30 seconds kurealize huyu msee ako hapa. Dem amemuona, amestuka, amepull hiyo leather, ni leather, long ya leather, akaipull juu. Mboys pia ni mori wake, ule mboys ule mwenye alikuja vile sherehe ilianza, after sherehe, yani katikati ya sherehe wale wenye walipigiwa simu. Yeah, so mboys aongei, akamwambia unajua aje, nilikuwa hadi ni simu tu nimekujia, nipatie tu simu nirudi hapa hivi ndani. Huyu dem anajua kitu imehappen. Dem mwenyewe akampatia simu, Wakaenda na huyo boys, wakatoka. Like huyo boys ni alianza kutoka kwa vile aliona situation imekuwa mbaya, akajitoa. Dem pia hakuambia msee kitu, hata yeye akafuata huyo boys. So boys ako hapo hivi kwa balcony anajiuliza, nafanyaje sasa walai. Yaani amefika mwisho, anasikia nijirushe hapa juu mambo yangu iishe. Kidogo jamaa amefreeze, analia, machozi inamtoka. Akajiuliza, wait, mimi niko hapa nalia, huyu manzi ako wapi by the way tuongee? Akasema acha arudi ndani aone kama atampata. Pale wasee walikuwa shalewa, wengine wamelala, like kila mtu tu activities ziko tu nyingi nyingi. Yeye anamtafuta anashindwa, ako wapi, ako wapi? Sasa anajiambia, maybe wameamua kuenda home, wameona kitu wamedu imechachisha waende home. Umeweza akasema hata nimekazwa, acha niingie hapa hivi kwa choo. Tena anafungua mlango, the two people wenye ametoka tu kuona pale kwa inaitwaje, kwa balcony. Boom, wako hapa wanafanya tena, wameendeleza shughuli. Kijana mawazo ikamuingia, akafika mwisho. Amelia, amechoka, like anajiuliza adu nini. Dem akea, jamaa ako na huyo msee mwenye tu alipatwa naye tu from the beginning. Mwanaume alilia. Asubuhi kuamka, dem anakuja kwake akismile. Nikaa hakuna kitu ili happen, ati alikuwa hai, hakumbuki kitu. Yeah, unfortunately sijui what happened, but kitu najua ni ati those two can never be together. Yeah, ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya, but all in all wanaume tunakapitianga huku hivi nje. Na hiyo ndio imekuwa maisha ya msanii wenyu wa TikTok. Wish siku moja nitapata pesa nianze kuwataja na majina. Yeah, ilikuwa mbaya, but mahali popote huyo dem ako, hope uko poa. Yeah, so kama uko na story yako ya mapenzi pale, DM manze tuipige hapa tuichangamkie. Yeah, kama kawaida imekuwa tu fiti. Tupatane tena siku ya story ingine. Manze guys, peace out.